Mahakama Kuu ya Tanzania Division ya Makosa ya Rushwa na Uhujumu Uchumi imeahirisha kesi inayomkabili mwenyekiti wa Chadema Freeman Aikaeli Mbowe pamoja na wenzake watatu hadi Alhamis Januari 13 ya mwaka 2022. Jaji Joachim Tiganga anayesikiliza kesi hiyo ameahirisha baada ya shahidi wa nane wa upande wa mashtaka ambaye ni mkuu wa upelelezi wa polisi OCCID Arumeru, mrakibu wa polisi SP Jumanne Malangahe kumaliza kutoa ushahidi wake na kuhojiwa na upande wa utetezi. Upande wa utetezi walianza Januari 10 ya mwaka 2022, kwa maana Jumatatu, kumhoji shahidi huyo na kumuomba jaji kuahirisha kesi hiyo ili kuendelea leo kwa kuwa muda ulikuwa umeshakwenda, huku upande huo ukidai ya kwamba bado ulikuwa na maswali mengi ya kumuuliza. Leo wakili wa upande wa utetezi Peter Kibatala alianza kwa kumhoji shahidi huyo hadi mchana, ambapo baada ya kumaliza upande wa mashtaka walimuomba jaji kuahirisha kesi hiyo kwa kuwa hawakumwandaa shahidi mwingine wa kutoa ushahidi wake leo. Baada ya ombi hilo, Jaji Tiganga aliwahoji upande wa utetezi kama umekubaliana na ombi hilo, ambapo waliweza kulikubali na kumfanya Jaji Tiganga kuahirisha kesi hiyo mpaka Alhamisi, ambapo shahidi mwingine wa upande wa mashtaka atafika mahakamani hapo kuanza kutoa ushahidi wake. Katika kesi hiyo, mbali na mshtakiwa Mbowe pamoja na Hasani, washtakiwa wengine ni Adam Kasekwa na Mohamed Abdullahi Lingwenya. Kwa pamoja washtakiwa wanakabiliwa na kesi nambari 16 ya mwaka 2021 juu ya tuhuma za ugaidi pamoja na uhujumu uchumi. Naitwa Mikandaba.